Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Baadhi ya wafanyabiashara wilayani Misungwi mkoani Mwanza wamesitisha huduma za maduka yao kwa kile wanacholalamikia ushuru wa huduma service levy unakusanya pasipo utaratibu maalumu. Wakizungumza na Mwananchi Digital leo Ijumaa, wafanyabiashara hao wamesema mbali na kukusanywa kiholela, pia wanadai wanatozwa kiwango kikubwa nje na utaratibu wa leseni zao.
Hii imekuwa ni uonevu, alafu wanasubiria wakati wa sikukuu ndo wanakuja kufungia watu biashara, wakitegemea sisi familia zetu tunadhirisha nini, au tubebe tuwapelekee wao ndo wadhirishe. Wamekuwa ni waonevu sana, na jana pia wamekuja wanafungia watu maduka, alafu wanawasingizia kwamba amevamiwa, wanataka kupiga, wakati wao ndo wanakuja kuvamia. Kwa hiyo tunaomba mkurugenzi aangalie hili swala, na kama sio mkurugenzi tumfuate hata mkuu wa mkoa atusaidie, maana Misungwi tunanyanyasika jamani.
Imeendelea, tumeingiliwa na swala la service levy. Unatoa leseni unalipia 100,000, unaambiwa service levy ni 200,000. Tunashindwa kuielewa hii service levy kwamba mtu anapokuwa analipia leseni yake 100,000 alafu anaambiwa service levy alipiwe 200,000, ina maana service levy inakuwa ni mara mbili ya leseni yako ya biashara. Tunashindwa kuielewa kwamba uko nyuma tulielewa kwamba service levy kwa nchi nzima, sheria ya service levy mtu analipa 0.03 ya leseni yake ya biashara, lakini leo hii tunaambiwa unapolipa leseni shilingi 100,000 ulipe tena na service levy 200,000. Unapoacha kulipa ukisema sijaielewa hii maana ya service levy kwamba hii gharama imekuja kujaje, unatishiwa na kupelekwa polisi.
Kiangalia mimi mtaji wangu ni kama milioni 1, nitoe fire extinguisher 220,000, nitoe TRA 150,000, nitoe fire extinguisher 220,000, nitoe kodi ya mwenye nyumba service levy 200,000 sina ngapi, kodi ya mwenye nyumba 500,000, milioni 1 tayari mimi nalisha serikali.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wilayani Misungwi Deogratius David amesema wafanyabiashara hao wamekubaliana kuendeleza mgomo huo mpaka Jumatatu Machi 25 mwaka 2024 pindi wakikutana na uongozi wa wilaya na kutatua changamoto hiyo.
Changamoto yetu ni kama alivyotangulia kujieleza, sisi tuna changamoto ya service levy. Service levy inayotozwa haiko kwenye utaratibu. Tuna wafanyabiashara wakubwa wakubwa na wafanyabiashara wadogo. Sasa na mfanyabiashara mdogo anatozwa tozo kubwa, hailingani na utaratibu. Yaani biashara yake ni ndogo, lakini anatozwa kama 200,000. Sasa kiukweli wafanyabiashara wenzangu hawajakubaliana na hilo, nikiwemo na mimi. Hivyo tulikuwa tunaomba kusaidiwa, hasa hili limfikie mkuu wa mkoa ili aje alitatue kwa haraka zaidi. Tumekubaliana kufunga mpaka Jumatatu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Akizungumza na wafanyabiashara hao, katibu tawala wilaya ya Misungwi Abdi Makange ameomba wafanyabiashara hao kufungua maduka yao huku akiahidi mkurugenzi wa wilaya hiyo kukutana nao Jumatatu Machi 25 mwaka 2024 kwa ajili ya kusikiliza kilio chao na kulipatia ufumbuzi.
Maelekezo ya serikali ni haya yafuatayo. Sawa eh? Nimesema hivi, kuanzia sasa nimesitisha zoezi hilo. Sawa eh? Fungueni maduka yenu, na maduka yaliyofungwa na halmashauri watakuja kuyafungua. Jumatatu tutakuwa na kikao na mkurugenzi baada ya kurudi, tupeane elimu na tuone namna gani ya ukusanyaji wa hiyo service levy. Kuna jambo nataka tukubaliane, lazima tukusanye kodi lakini kwa utaratibu. Sawa eh? Swala la kulipa kodi ni lazima, lakini kwa nini? Kwa utaratibu, bila kumuonea mtu, bila kumnyanyasa mtu, bila mabavu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo naomba mnielewe, kafungueni maduka.
Tutakaa Jumatatu, baada ya kujadiliana tutapeana utaratibu.
Maandamano hayo yamekoma mara baada ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mwanza ambaye pia ni mratibu mwandamizi wa polisi Yesaya Sudi kuzungumza nao juu ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla kuridhia kukutana nao kesho Jumamosi, huku mgomo wa kutokufungua maduka ukiendelea.
Kero hapa ziko tatu. Kero ziko ngapi? Tatu. Ya kwanza nimeambiwa kuna kitu kinaitwa service levy. Sawa? Lakini la pili nimesema elimu haijafanya nini juu ya hilo jambo. Lakini la tatu mumesema kauli na ubabe, si ndio? Ndio maana hayo mambo matatu yako kwa kila mmoja, si ndio? Ndio tatizo la watu wote, si ndio? Ndio maana mimi nikasema, yani mimi nawaambieni serikali yenu ni sikivu. Sawa? Na huyo mnayesema wala sio mwisho. Ndio maana mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema waambie nimepokea. Atakuja aende naye. Na ukitaka uone kati ya wananchi na serikali yao wana mahusiano mazuri, mimi nawashauri pokeeni hili alilosema mkuu wa mkoa. Sisi kama jeshi la polisi sasa ndio tunasema hivi, sisi hatutaki ugomvi kati ya jeshi la polisi na wananchi. Hatutaki.
Ndio kabisa.
Lakini kwenye hali kama hii na waombeni sasa wananchi. Mimi ninavyoingia hapa sijakuta mbio humu barabarani. Nimeingia kimya kimya, wala mtu hamna aliyekuwa anajua. Kwenye hali kama hii ukianzisha hayo mambio manini manini makelele, kuna watu wengine hawana nia njema, watatumia mwanya huu kufanya mengine. Pamoja na kwamba una duka ambalo unapigia kelele, watu wengine watatumia njia hii kufanya mambo mengine. Mimi ni wasihi, kama mumeamua kukaa hivi, basi mkae kama nilivyoingia, nilivyoona. Nisikilize vizuri. Isije ikatokea vijana, hasa vijana wadogo zangu nyie, kaka zangu, ukiingia barabarani unafanya jambo jingine kabisa tofauti na hili. Hatutaki kuingia kwenye mgogoro huo. Ni wasihi, kama unatawanyika hapa, we tawanyika kimya kimya.
Kutoka wilayani Misungwi mkoani Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.